Alipata wakati mgumu mbele ya kamati ya pamoja usalama kutetea mswada aliouwasilisha bungeni akitaka baadhi ya idara kufanyiwa marekebisho. Omollo akitaka sasa idara ya uhamiaji inayoongozwa na Julius Bitok kujumuishwa na kuwekwa chini ya katibu katika idara ya usalama wa ndani. Tupate taarifa hii kwa kina.
We are bringing the top. We are bringing the top head of public service. We are bringing the top cabinet administrative secretaries, and while we do not have the problem with them, why didn't we find it necessary also to include wazee wa vijiji in that amendment so that the people, the ordinary wananchi, also have something from it?
Ni kwenye kamati ya pamoja ya bunge kuhusu usalama ambapo katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omollo alifika kutetea na kutoa mwanga wa mswada aliowasilisha bungeni. Omollo akitaka idara ya uhamiaji inayoongozwa na Julius Bitok kujumuisha na kuweka chini ya katibu katika idara ya usalama wa ndani.
Internal security perspective, if we are in a situation where the two roles are held by different CSS, how then do you ensure that you have full control of the security apparatus for purposes of the assumption of office? That is how we are looking at it.
Vile vile, Omollo ameashiria mageuzi yanayokusudia mshauri wa serikali iliyopo kuendelea kuhudumu katika serikali ijayo, akipendekeza pia ombi la mshauri huyo kuwa katibu katika kamati ya usalama.
The advisor sits in the council as who? As member or secretary?
He sits as a secretary. The advisor sits as a secretary.
So
Huenda serikali inanuia kutengeneza nafasi za kazi kwa wandani wake. Hii ni kwa mujibu wa mbunge wa Mandera Mashariki Hussein Mohamed, huku mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro akipinga ombi hilo, Osoro akitaka kujua mikakati iliyoweka kufanikisha ombi hilo.
We are legislating for posterity. We are not trying to create offices through statutes or through these things just for a stopgap. So I think he's captured it very well. Thank you.
I mean, I need not really to belabor the point, but I want to understand what we really are seeking to achieve in this whole. Are we trying to, let me not say that, let me hold it, but what are we seeking to achieve this?
Licha ya kuwepo kwa ofisi ya mwanasheria mkuu kwa zaidi ya miaka 60 sasa, Omollo alipendekeza mswada huo akitaka mageuzi kufanywa ili nembo ya ofisi hiyo kuwa chini ya afisi wa mtumishi wa umma. Swali likibaki kuwa je, ni kwa nini Wizara ya Usalama wa Ndani inataka mageuzi hayo yote kufanywa? Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.